Kathira kama amara wa ashhadu la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Anzala wa mbashala inna lahu azwa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhallazina amanu yuswaluhu lahi wa salim taslimina. Allahumma saidina Abi Bakar Sadiq wa saidina Omar bin Khattab wa saidina Uthman bin Affan wa saidina Ali bin Abi Talib. Allahumma ghufiri mu'minina walimuminati walimuslimina walimuslimati. Rabbana atina fid dunya.
Kwa hiyo alihtimamu bililmi ya jamaat alkhair, tufanyeni ihtimamu na ilmu. Hivi leo wazazi wengi mpaka watoto wao wanajua kwamba wazazi wanawapendelea, wanawasimamia sana watoto wao katika kusoma sekula, na wako tayari kumpeleka katika skuli yoyote yenye gharama za aina yoyote. Mimi uwezo niko nao, hata ukitaka kwenda Japan nitakupeleka, ukitaka kwenda China nitakupeleka, ukitaka kwenda Amerika nitakupeleka, ukitaka kwenda wapi wewe sema, mahali popote. Yani yuko tayari yeye kufanya lolote kuhakikisha mtoto wake wasoma dunia. Hujakatazwa, lakini fakaifa bidinihi, vipi dini yake? Kwamba sasa asome dini atakuwa imamu tu, kwani jambo dogo yule imamu? Yeye azungumza kwamba sasa wajua watoto wetu huko hospitali watibiwa na makafiri, si salama pia hiyo kama watibiwa makafiri. Je, sasa ikiwa afika wakati khatibu mkafiri, tutaweza kuswali? Hatuna khatibu, hatukusoma sisi. Tutabidi tulete khatibu kutoka Marekani au kutoka wapi, mkafiri, lakini ajua. Tusipoisoma hii dini, ni nani atakayesimama hapa kwenye mimbar? Au hawa watoto kimaskini hawa ndio wanastahili kusoma dini? Watoto wenu ndio wasome sekula, sio? Wao wana haki zaidi ili wao wako juu zaidi. La, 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 hakadha. Jambo haliendi namna, hatuwezi kupata izza kama sisi wenyewe ile ilmu ya dini hatuipatilizi, twaidharau elimu ya dini yetu, kwamba huyu atakuja kuwa ustadhi tu, atakuja kuwa maalimu huyu, atakuja kuwa khatibu, itakuwaje bwana? Husikii fahari mtoto wako kujua ilmu ya dini, waona ni unyonge. Bali wewe mwenyewe uliyosoma dini unajua, ajua mimi, ajua sisi hatukusoma, tumesoma dini tu. Sasa umesoma dini, ndio umesoma wewe? Uangalie kwenye Qur'ani namna ambao hawakusoma dini hawa wanapokebehiwa, wanakashifiwa. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha sisi katika suratul Ra'd, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Hivi yule anayejua kwamba yale ambayo yameteremshwa kwako wewe ni haki, yule aliye na ilmu ni sawa na kipofu? Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Miftahu Dari Saada akasema, falaysa thamma illa alimun wa a'ma, hapo hakuna isipokuwa alim na kipofu. Allah subhanahu wa ta'ala akamweka mjinga katika daraja ya kipofu. Jahil ni a'ma walau kana basira, japokuwa aona kwa macho yake, lakini ni huyu ni a'ma, sababu innaha la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulub allati fi as-sudur. Allah subhanahu wa ta'ala tuambie, yanayopofuka bwana si macho. Upofu si upofu wa macho, upofu ni upofu wa nyoyo. Moyo wako ukiwa umepofuka, hauna ilmu, hauna basira, wewe ni kipofu wa kikweli kweli. Man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi ddin, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye Allah amemtakia kheri humfundisha dini. Wewe jahil na wajisifu kwa uja, wajua mimi sikusoma, Dini. Mimi ni mjinga, wajua mimi ni maamuma. Wajisifu mbele wala huoni haya, pengine wazungumza maneno mbele ya mke wako na watoto wako, waona mfahari kweli kweli. Oh, wajua mimi sikusoma, wajua sisi kule university. Waanza kuleta maneno yako kuonyesha kwamba wewe ni mtaalamu katika falsafa ya ile, unataka kuleta dini katika falsafa katika dini. Kila unaloambiwa unataka kulipindua hivyo, jifanya wajua sana. Ittaqillaha ya Abdallah, anta jahil, wewe ni mjinga, hustahiki kusoma kusema chochote katika dini kwa sababu ni hatari kwako wewe. Sasa watu tumefikia hadi hivi sasa katika mujtamaa wetu wa Kiislamu tujifakharisha kwa ule ujinga wetu. Wallahi watu wanajifakharisha kwa jahili. Hatujakatazwa kuisoma dunia yetu jamaa, lakini mbona tuwajinga katika dini? Na mbona tunawekeza mali nyingi kwa watoto wetu na vizazi vyetu katika ilmu ya kilimwengu, lakini hakuna jambo lingine lolote isipokuwa ni ile hubu dunia. Hubu dunia, hakuna kitu kingine. Wa karahiyatul maut, mapenzi ya dunia yametujaa katika nyoyo zetu. Hofu ya riziki, itakuwaje watoto hawakusoma, itakuwaje, tutaandikwa kazi wapi? Riziki ya Allah, Allahu yabsutu rizqa liibadihi wa Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. Allah subhanahu wa ta'ala anaikunjua riziki kwa anayemtaka na anaifanya finyu riziki kwa anayemtaka vile vile. Lakini wao wamefurahika sana na maisha, wanayafurahia maisha ya dunia. Wafarihu bil hayati dunya, na wanayafurahikia, wameyafurahikia na kujifakharisha na maisha ya ulimwengu. Wamal hayatu dunya fil akhirati illa mataa, hayakuwa maisha ya kilimwengu ukilinganisha na akhira isipokuwa ni starehe ndogo sana. Tuipenda sana dunia. Kwa hiyo yanapopingana mambo mawili, dini, elimu ya dini na elimu ya kilimwengu, ende huko, unajua sasa mtoto ana wakati, itabidi sasa dini ndio basi tena. Wallahi utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na usitarajie izza kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama wewe mfumo wako wa maisha uko namna hiyo. Haya, kule ushaekeza mapesa mengi kwa ajili ya maskuli, hata maskini atatafuta atapeleka kule. Haya, nenda madrasa sasa, mwambie mtoto huyu kwenye hapo kwenye madrasa yetu atakiwa atoe shilingi 2000 kwa mwezi. Sasa pesa zote hizo za nini? Shilingi 2000 kwa mwezi kwa mwaka mmoja ni shilingi ngapi? 24,000. Waanza kupiga kelele kuliko sasa mapesa hayo dini yauzwa. Zamani watu walikuwa wasoma bure kabisa. Mbona kusoma sasa ukasomesha watoto wako? Sisi taabu tu katika maisha yetu bana, katika dini. Zamani watu bure kabisa, shekh fulani alikuweko hapa, mimi nilimuona shekh fulani masjidi fulani pale Jundani pale palikuwa na shekh. Mbona ukusoma baba ukawasomesha watoto wako hawa? Sasa hizo shilingi 2000 zako ndio unasema dini yauzwa. Sasa huyu maalimu huyo madrasa akale wapi? Huko mmekeza, kuna asset mbalimbali mmeziweka, kuna vitega uchumi, wakfu mmeweka kwa ajili ya ulimwengu, watu walipo mishahara mikubwa mikubwa, na huko kwenye dini naye atakayewalipa hawa? Au ndio ile toka hapo subiri maalimu kwa wapi? Kutoka mpamia sema maalim sadaka yangu. Kwa atasubiri mia mia zenu hizo, naye ana mke na watoto na kadha. Waislamu hawana mpango wa kimaendeleo juu ya madaris za Kiislamu. Ukiona harakati za dini na za taalimu zinaendelea, ujue ni juhudi mfardi za mtu mwenyewe ameamua kujitolea liwalo na liwe. Wacha niwasomeshe Waislamu. Pamoja na hivyo watu watamsema, watamfanya hivi, watamfanyia fitina, lakini juhudi za maalimu, watu wenyewe binafsi tu, fulani na fulani, basi tufanye khairi hii. Lakini hakuna mpango wa kufanya kwamba huu ndio mpango wa Kiislamu juu ya elimu ya dini. Mbona watu hapa hawasomi dini? Hilo watu haliwaumizi bwana. Madaktari sasa makafiri bwana.
Kasema nani kwamba kafiri hawezi kukutibu? Mbona wewe ukitoka hapa ukizidiwa mbio kimbio zako India, na madaktari wa Kiislamu wako hapa waache? Mbona wewe ndio Yemen ukatibiwa uende zako India, na kule makafiri waabudu ng'ombe, tembo, nyoka, si ndio hivyo? Mbona mnamueleweki? Haya, pengine ushasomesha binti yako amekuwa daktari, au mtoto wako wa kiume amekuwa daktari, lakini pia huna imani yako. Bwana mimi nda India, nina kidonda hapa cha msumba, nda India. India kuna nini? Kwa baniani huko. Mna tabu. Waislamu mnatatiza. Jambo lenu haliko wazi, hatujui mwataka nini. Lakini msilaumu sana. Hakuna kitu kinachotuumiza sisi ni kwamba tumepuuza yale mambo ya msingi katika dini yetu. Alihtimamu bililmi shar'i ni jambo la msingi sana.